Basi tunaomba atajitokeza hapa, kama yupo ajitokeze, ama vinginevyo ataonana na familia. Kama kuna yote anadaiwa na marhum au yeye anadai, ataonana na marhum kwa ajili mawalii wake wako hapa. Kwa basi inshallah, kwa ajili ya itifaki hii, naomba sasa tukae kimya. Naomba tukae kimya na itifaki inarudisha kwenu akina mama nafasi ya kwenu kwa ajili ya kumswalia mpendo wenu. Tunaomba wote tuwe kimya. Sasa wameshamaliza kumswalia. Wasanii wote tunaomba mbaki. Wasanii wote tukitoka kuzika tunaomba mbaki, kuanzia wakina dada na sisi wanaume wote tumeomba tukitoka msikitini makaburini turudi hapa. Waigizaji wote pamoja na watu wote tunaomba msiondoke wakati sisi tunaondoka wanaume kwenda kumstiri ndugu yetu. Basi inshallah, waigizaji wanawake, wasanii tunatakiwa kubaki. Waigizaji wanawake wote msiondoke. Halikadhalika na sisi wanaume.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
Inshallah tukae tupate utulivu.
Kina mama, salamu alaikum. Kuna maturubai kunjeni, tukae tuanze kusoma. Nafasi zipo, wanaume washainuka, maturubaini haya.
Wa Kamati ya Amani Tanzania, ndugu mwakilishi kutoka wizara husika, ndugu mwakilishi wa balozi wetu Tanzania, balozi wa India ambaye ni mwakilishi pia wa serikali, mtendaji wa bodi ya filamu, ndugu kiongozi wa wasanii wote nchini Tanzania, mwenyekiti wa waigizaji wote, ndugu wanahabari, waombolezaji wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye ametupa fursa hii ya kukutana kwa ajili ya kushughulikia jambo muhimu na kubwa kama hili.
Hakika Mwenyezi Mungu yeye ndio husema jambo kuwa na linakuwa kama alivyosema hili litakuwa. Alhamdulillah, tumepokea. Ndugu zangu, shukrani ni neno dogo sana, dogo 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 sana, lakini thamani ya neno lile ndiyo kubwa ambalo mapana yake hayawezekani. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru kwa dhati mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani yeye amekuwa miongoni waliohusika katika hatua zote za matibabu ya binti huyu Carina Hawa Hussein. Mheshimiwa Rais, baada ya kumjua huruma kama mzazi, binti huyu alikuwa Bugando hospitali Mwanza, akatoa maelekezo Bugando hospitali wampokee na wafanye kila wanaloliweza apate ahueni na aje kwenye maendeleo ya matibabu mjini huku Dar es Salaam. Alipokelewa Kinondoni ni Lugalo na akaweza kupata matibabu na uchunguzi wa kina na kuhakikishiwa kwamba anapaswa aende kwa matibabu zaidi nje ya nchi. Marehemu Carina alitayarishiwa safari yake na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maelekezo ya Rais, na akawa amepelekwa katika miongoni mwa hospitali kubwa kule New Delhi, ilikuwa ni hiyo katika hospitali sita kubwa, hiyo ni miongoni ikiitwa Max. Alhamdulillah, jitihada zote zimechukuliwa na serikali, usafiri, matibabu, malazi, mpaka hapo Mwenyezi Mungu alipopitisha kalamu yake, na leo hii tumempokea kwa jitihada zile zile za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika ni kweli uchungu wa mwana ajuaye mzazi, hasa mama, mama wa wana, mama wa Tanzania, Mheshimiwa Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, hizo ni shukrani za dhati. Naomba wawakilishi wamfikishie Mheshimiwa Rais kwamba tumetambua, tumekiri, tumepokea na tunashukuru kwa mchango wake. Lakini haitoshi, kwa watumishi wema wa serikali ambao ni watulivu na wasikivu walisimamia jambo hili kama tunavyomuona mwakilishi wa balozi na nyanja zingine zote za serikali zilizofanya jambo hili liweze kufanyika na kutimia. Nafasi yake viongozi wa dini wa madhehebu kila aina wamefanya maombi dini, maombi nafasi yake viongozi wa dini wa madhehebu kila aina wamefanya maombi dini, maombi nafasi yake viongozi wa dini wa madhehebu kila aina wamefanya maombi dini, maombi.
Bongo Trendy TV.